Taifa la wote. Asanteni sana. Mwaka wa 2025 ni mwaka wa 2025 ni mwaka. Asanteni sana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye ndiye aliyeteremsha vilivyomo ndani ya ardhi na mbinguni kwa kutujalia siku yetu hii ya leo kuweza kukutana hapa kuanzia asubuhi kule bandarini kwa madhumuni ya kupokea viongozi wenu wapya ambao ni wagombea katika uchaguzi wa 2025. Bila shaka umma huu mkubwa uliojigharamia wenyewe na ukaacha shughuli zao muhimu kwa kujua kwamba leo tuna jambo letu muhimu kama wanachama na wananchi wa Zanzibar kwenda kuwapokea viongozi wetu. Asanteni sana. Naomba kwa heshima hii kubwa mliotupa, basi nianze kwa kushukuru chama chetu, mimi binafsi kwa kuweza kuteuliwa kuweza kushika nafasi hii ya kuwa mgombea mwenza wa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi unaokuja Oktoba wa 2025. Kwangu mimi ni heshima kubwa na naamini ni heshima kubwa kwa wanawake wenzangu wa Zanzibar, hasa wa ACT Wazalendo, lakini ni heshima kubwa kwa Wazanzibari wote ambao wako tayari kuinusuru Zanzibar, lakini vile vile kwa Watanzania wote ambao wanataka kuliona Tanzania kuwa ni taifa la wote na lenye maslahi kwa wote. Naomba niwahakikishie kwamba mgombea ambaye mimi ndio ninayemsaidia, ndio mwenza wake, Mheshimiwa Mpina, kwangu mimi si kiongozi mgeni. Ni kiongozi ambaye niliwahi kufanya kazi naye nikiwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ananifahamu vizuri na mimi namfahamu ujuzi na uwezo alionao katika kuongoza. Mheshimiwa Mpina ni sauti ya wanyonge inayopinga ufisadi nchini Tanzania. Nchi yetu ni tajiri, lakini kwa sababu ya ufisadi ulioko katika kila eneo, Zanzibar na Tanzania bara, nchi yetu inakuwa wengi wa wananchi wako katika hali duni na wanyonge. Naombeni sana, Mheshimiwa Mpina ndio atakayokuwa suluhisho tutakapofika katika uchaguzi wetu. Tuna masiku machache kuingia kwenye kampeni. Tutakuja kwenu, tutanadi sera na ilani nzuri za chama chetu zote za Zanzibar na Tanzania bara na kuja kuwaomba kura zenu. Ninaamini muda ukifika mnapajua wapi pa kupeleka kura zenu. Nawaomba sana muiamini timu hii ambayo iko mbele yenu siku ya leo. Mimi mnanielewa vizuri sana. Mwenzangu Mheshimiwa Mpina mtaendelea kumwelewa kwa kuwa ni mpya kwenye chama, lakini mtaendelea kumwelewa. Lakini mimi ninachoahidi kwamba nitatumia uwezo wangu wote na uzoefu wa zaidi ya miaka 20 katika vyombo vya kutunga sheria na katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na katika vyombo vingine mbalimbali ili kuungana na mgombea wangu wa urais wa ACT Wazalendo. Tutatembea jimbo kwa jimbo, Mkoa kwa mkoa kuzisaka kura na kuhakikisha mafisadi wanaondoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile tutakuwa bega kwa bega na kiongozi wetu ambaye ni mgombea wa Zanzibar, ambaye ndiye atakayeinusuru Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, kuhakikisha kwamba CCM inang'oka madarakani. Tunacho wapelekea salamu, narudia salamu ambazo mwenyekiti, kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Dorothy amezisema. Tafadhali, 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 INEC na ZEC tunahitaji uchaguzi ulio huru na wa wazi, ambaye atashinda aweze kutangazwa kuwa mshindi. Mnapoongea amani, amani haiwezi kupatikana bila ya haki. Nawaomba sana, nawaomba sana wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla, mtuunge mkono chama cha ACT Wazalendo. Utakapofika muda tuweze kuandika historia katika nchi yetu hii. Asanteni sana.